Majina yangu kiufupi, jina langu linalojulikana kwa sasa hivi ni Dickson Job.
Bwana hujayumba, wamekuja wengi wapya, wewe bado umebakia kwa Job.
Mimi ni kwa sababu na miaka karibia miwili kwenda mitatu, Jobu ni Jobu na mimi, Jobu ni Jobu na mimi, Jobu ni Jobu na mimi peke yake. Mimi ni mzao wa Kitanzania, Jobu ni mzao wa Kitanzania. Walio wengi tunajisahau, tunawapenda wakuja, tunamsahau mzao anayefanya vizuri. Oya, Tanzania nzima hakuna beki kama Jobu.
Lakini unaonaje leo tamasha, kipi kimekufurahisha kiujumla?
Kiufupi kuna mapengo mengi ambayo wananchi tumefeli. Sehemu nyingi sana tumefeli. Tumefeli kwa siku ya leo kusema ukweli. Mimi sizungumzi kiushabiki, lakini sehemu nyingi tumefeli. Kila kitu naweza nikasema tumefeli. Pamoja na timu iliyokuja hapa. Timu iliyokuja hapa sio kipimo changu mimi. Sio kipimo changu mimi. Wewe mwenyewe umeona uwanjani hakuna mpira.
Unamtaka Al Ahly au
Nilikuwa namtaka Al Ahly, nilikuwa namtaka Mamelodi, nilikuwa namtaka yule Laja wa mwaka jana. Ndo nilikuwa namuhitaji. Angekuja kidogo angenipa kipimo ambacho ni kizuri. Lakini huyu aliyekuja huyu, mimi kusema kweli yani sina raha. Yani toka mwanzo nafika hapa uwanjani sina raha kwa sababu kuna mapengo madhaifu mengi sana mwaka huu tumeonyesha wananchi kusema kweli.
tamani hadi kulia?
Yani mimi nakwambia hivi mpaka hivi yani sijisikia hata kuondoka nyumbani kwa sababu sina raha. Na yani najua tunakokwenda huko nikikutana na wale Kibegi FC, I say nahisi wataniambia maneno mengi sana kwa siku ya leo, sio siri.
Mmefeli mpaka kujaza uwanja.
I say, yani ndio vitu mojawapo vimeninyong'onyesha. Mimi ni mwananchi nimekuja uwanjani afu tunajikuta yani uwanja ni mtupu. Yani kama tunacheza na mbao yani. Tunacheza na mbao lakini kumbe Kaizer kiingilio shehe wametukomoa, viongozi wametukomoa. Wametukomoa kusema kweli.
Wangeweka angalau shilingi ngapi unahisi ingekuwa ni sahihi?
Kidogo mzunguko ndo unajulikana, vijana kama mimi wanakwenda kwenye mzunguko ingekuwa kama 5,000. Ingekuwa ni rahisi tungeujaza. Hii VIP B hapa na VIP C ingekuwa 15,000 ndo tulioizoea. VIP B, VIP C 15,000 ndo tuliozoea wananchi sisi. Ndo kipimo chetu hicho.
Lakini uwanjani, kwenye uwanja, wachezaji gani wapya wamekukosha na unahisi inawezekana msimu huu akawa bora zaidi?
Kusema kweli Kibabage uko vizuri, Jonas Mkude uko vizuri, kuna mtu mmoja Mbappe wa Kongo. I say yule kidogo amenisurprise kidogo yule bwana yule amecheza mpira unautaka. Alikuwa anakwenda vile inavyotakiwa yule mwamba. Amezunguka mpaka anakuja kucheza beki yule mwamba. Oya, yule mwamba ni hatari. Hasemwi, anasemwa ni Skudu. Skudu mambo yake tunayajua, lakini yule mwamba toka kwenye mazoezi kule Avic Town, yule mwamba anasemwa yeye, na kweli uwanjani ameonekana huyo mwamba kusema kweli.
Watu wanajiuliza hii na Kaizer ikiwa na Dodoma Jiji itakuwaje kwa uwezo wake?
Alichokifanya. Kusema kweli Kaizer, hawa Kaizer hawa ni sawa na mbao. Sijapata kipimo sahihi. Ila nahisi kama kipimo sahihi itakuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Nahisi huko Tanga nahisi ndio kitakuwa kipimo sahihi kwangu mimi.
Kwa Tanga.
Lakini hapa nimefanya mazoezi kwa siku ya leo.
Tanga ukifika fainali Miquissone huyo.
Nani?
Miquissone.
Miquissone. Miquissone. Miquissone. Tutamisi kutetema lakini kila kitu kitaharibika. Tutamisi kutetema peke yake. Kutetema ndo hatutoweza kutetema, lakini kushangilia tutashangilia vizuri mwaka huu. Yani bila tabu, yani mwendo uko pale pale, ila kutetema ndo hatutotetema tu peke yake.
Musonda ataongoza.
Nani?
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Kuna mtu anaitwa Pacome. Anaitwa Pacome Zizu. Huyu mwamba anachokuja kukifanya, Musonda atakuwa anasimama hivi tu, anasubiria tu, anafanya hivi tu.
Kwa Zwazwa.
Zwazwa. Ni hatari yule mwamba, ila anayevuma ni Skudu. Lakini mimi nawaambieni Skudu atatulia, lakini kuna jamaa wanakuja kufanya vitu vya maajabu. Na hawa Kibegi FC wameshangilia mume wao kuondoka. Hawa Kibegi FC wameshangilia mume wao anaondoka. Yaani wameshangilia Tanzania nzima. Kibegi FC wameshangilia Mayele kuondoka. Ila mimi nawaambia hivi, moto uko pale pale, ila kutetema tutamisi tu peke yake.
Bwana Kibegi FC ndo kina nani?
Kibegi FC. Kibegi FC, sababu hilo jina kwanza ukilichambua hilo unapata maana sio hapo. Unabidi ule kwanza ushibe. Na mimi hapa sasa tangu nimekauka naweza nikatamka vibaya kusema na watukana. Ila inafahamika tu.
Hebu tuchambulie.
Niwachambulie.
Kuna utata hapo.
Subscribe, bonyeza kengele, share, Khamsa TV. We are the best.